Somebody. You know, if I was licking nyash, nisikize, if I was licking nyash, hiyo design Kingmaster amelick nyash saizi, ningekuwa nimekaa kwa mama mwingine ako na pesa na kila kitu, nimekaa tu hapo nikilick nyash.
Decision yenye Kingmaster alimake, he needed to make that.
I can never entertain disrespect regardless of my situation.
My thing is, he needed to leave mapema.
Never.
No, but kwa sababu hakuwa
Alitulia chini.
Sasa li mapema haina jaka ukata 5 months.
amepata mtu wa kunini. Nilikuwa alisema
King ameenda huko when? King ameenda huko juzi, ameenda huko how long?
No, but sasa kuna support.
Is it 2 months or 3 months?
Si alikuwa anajua kuna watu watamsupport.
Ni the one.
Si watu wanamsupport bado. Mbona alikaa kutolerate
No, that time I
And then another question again, Don. Ukisema talking of support from people, how long do you think is going to last? Especially to, to somebody like
No, it's not gonna last. That's when niambia Meet the One pia there's something Meet the One amesema nikwambia take that advice to him.
kwanza huyu the one kesho kesho hapa anakuja kumaddress hapa, nimemlipia nyumba siku nne tatu wa mwezi tano sita, huyu mwanaume tafuta kazi. You know the same people that are supporting you are the same that will come to kick your ass.
Big Daddy nilikuja kwa address mtu nimemlipia ama nimempea?
Nani?
Have you ever?
Nani?
We, mimi side yangu nikikuja kusomea watu wewe.
Like King Master need to man up.
Wewe nani? Lady Clever, hebu mute.
Mimi King ni best yangu, but I'll tell him one thing. He need to man up.
Yeah, he needs to man up.
At this
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Siwezi fanya. So kuja kuniambia mtu kama King Master mwenye amekuwa exposed, amepanda ndege, ako na passport, ameenda huko nje, ame experience life, anakuja kudisrespectiwa na mtu hata hajai toka nje ya Kenya. That was just too much to bear. Na si ati King Master si mtu smart.
But he Biggie, Biggie, let me ask you, can you sustain such kind of disrespect for long?
Wale wanawake wanamkamia through saizi wangemkamia through before apatane na Cindy. I cannot, not even 2 minutes.
Yeah.
Mimi hata nakwambia unasikia kama watu wakisema hapa sijui hiyo story ya Big Unasikia hapa mimi watu wakiongea hapa sijui mara Big Daddy sijui hata hawezi fanya nini, hawezi fanya nini.
So that is what we are saying. The guy should have left kitambo. Uno, Biggie,
Have you seen me entertaining the disrespect just because I want something from somebody? You know, if I was licking nyash, nisikize, if I was licking nyash, hiyo design King Master amelick nyash saizi, ningekuwa nimekaa kwa mama mwingine ako na pesa na kila kitu, nimekaa tu hapo nikilick nyash.
Decision yenye Kingmaster alimake, he needed to make that.
I can never entertain disrespect regardless of my situation.
My thing is, he needed to leave mapema.
Never.
No, but kwa sababu hakuwa
Alitulia chini.
Sasa li mapema haina jaka ukata 5 months.
amepata mtu wa kunini. Nilikuwa alisema alisema
King ameenda huko when? King ameenda huko juzi, ameenda huko how long?
No, but sasa kuna support.
Is it 2 months or 3 months?
Si alikuwa anajua kuna watu watamsupport.
Ni the one.
Si watu wanamsupport bado. Mbona alikaa kutolerate
No, that time I
And then another question again, Don. Ukisema talking of support from people, how long do you think is going to last? Especially to, to somebody like
No, it's not gonna last. That's when niambia Meet the One pia there's something Meet the One amesema nikwambia take that advice to him.
kwanza huyu the one kesho kesho hapa anakuja kumaddress hapa, nimemlipia nyumba siku nne tatu wa mwezi tano sita, huyu mwanaume tafuta kazi. You know the same people that are supporting you are the same that will come to kick your ass.
Big Daddy nilikuja kwa address mtu nimemlipia ama nimempea?
Nani?
Have you ever?
Nani?
We, mimi side yangu nikikuja kusomea watu wewe.
Like King Master need to man up.
Wewe nani? Lady Clever, hebu mute.
Mimi King ni best yangu, but I'll tell him one thing. He need to man up.
Yeah, he needs to man up. That's the thing.
At this point he need to stop seeking these favors zenye anapewa left right. Mnataka kusaidia King Master kama ni wewe nani, Meet the One. Rudi Gulf. At least Gulf job yake itakuwa sure.
Big Daddy nilikwambia nitakwambia kitu jana. Ni jana ulisema hiyo kitu tena.
Biggie.
King Master rudi Gulf bana.
Nani?
There is no easy point ya kumlipia nyumba, sijui kumpeleka Don Palace, kununuliwa bed ya sijui nini.
Biggie.
Somehow as much as Malisafi anakuwaga very vulgar and disrespectful on how he bring his point out, but alikuwa right on that.
Malisafi is right.
Masafi ana wivu apeleke huko.
Yeah, very true.
Yeye mbona
Hakuna
No, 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 as much as kuna wivu
tunampelekanga
wivu, Meet the One hakuna wivu.
nani, as much as kuna wivu Meet the One, as much as kuna wivu, but one thing you should know, being supported with people can only be temporary.
Ana wivu mimi akiniaddress tena. Ah, nitamchangia tuende police station.
Simu niulize, mimi si nimekuwa hospitali hapa na niko na mabeshe matajiri the Don, wake na Meet the One. Niliomba hata pesa.
Precisely. Precisely.
They decided to support me, wakaeka mkutano nyuma. Mimi hata sikuwa najua the Don they were planning something. But I said one thing. I'm not coming on the camera. Kama mtu anataka kunifanyia kitu, fanye on behalf of friendship, not because they feel that I was low. Na the Don, kitu moja nashukuru Mungu, sikuwahi kuwa na hiyo point ya nimekuwa low, like I never run out of cash. Believe me, sikukuwa sikuwahi kosa like sikukuwa nime like sikuwahi sota hiyo time yote nimekuwa hata hosi.
And I've always been proud of you for that.
Kuna specific individuals niliapproach, niliongea nao kwa simu, watu walikuwa wanatuma 3 4000 dollars, but sikuwahi fika point yenye nikuja hapo kwa kamera nilie niambie watu unajua ni aje mazee sitakuwa job nahitaji. In fact even in the midst of that worst situation bado nilikuwa naweza tumia mtu lion. So kitu nasema ni hivi, huyu chali arudi Gulf. Gulf is the best place he can start himself because he has that capability, he has done it before, he can do it again. With one reason, aende kufocus. Kenya saizi hakuna kitu King Master atatoboa wapi, atatoboa wapi.
The issue is not the issue is not yeah, the issue is not even kurudi Gulf. He has to decide that he needs to focus as a man. Akisha decide even akiamua, then he can go back to Gulf or maybe do anything na ataendelea vizuri. But when we tell him that, wamama wanasema tuko na wivu.
Bana, these things No, mimi nakwambia the Don. As I'm telling you, listen to my point. You see the same people that are supporting him right now ndio watakuja kuchoka. People that are giving you bread, they give up so easily, but
Yeah.
watu wa kupea kitu wanapeana easily, like they give up so fucking easily. 2 minutes wasema, "Oh, hey, jitume bana, jitume, tumekupea kutosha."
Hii ni TikTok.
Then what next? Utakuja tena kulia kwa kamera.
Watu wataki warudi Gulf. Sasa mumpatie monthly allowance bas, akuwe na monthly allowance ama daily allowance, mnamchangia, ako fiti, anakaanga tu. Mumpatie daily allowance akuange kwa
But ingekuwa poa kama angerudi Gulf, the Don angerudi Gulf akuje kwanza aheal kwa hizo vitu zenye
Wamama wataki, wamama wataki arudi Gulf.
Lakini the Don, mbona unachanganya watu wote? Mbona unasema wama? Utaja watu
No, but see, 99% of people are helping him are women. 99.5%. Si ni nyinyi?
na no, na mimi nimenisikia nikisema sitaki arudi Gulf.
Si nini watu wa mama wengi wataki arudi Gulf, wanataka baki Kenya.
Na kwani watamsaidia for how long?
Zoya, mumpatie monthly allowance, he won't travel to Gulf.
The Don
Yeah.
watamsaidia for how long?
No, watamsaidia, but no, they will stand with him.
Yeah, this time wamejitolea.
Trust me. Women will stand with him even for a year, even 5 years.
Tutamsaidia for forever.
Women will stand with him.
Wewe le sijui nani.
One, Master kuna nyota ya wamama.
Tunaenda kumsaidia for good. Are you happy?
Sasa mama, sija
Ngoja, nani The Don, unasikia Mr. One amesema tutamsaidia forever and ever.
Tunaenda kumsaidia for good.
It's okay mama.
Ndio nasema wamama watasimama naye.
Yeah.
Kingmaster ako sawa, he's okay. He doesn't need to work. Just sit, eat, play, nini, he's okay.
Lakini Meet the One, ngoja nikuulize swali sasa. Mfano Meet the One, ngoja ni nani The Don, ngoja nimuulize The Don, ngoja nimuulize Meet the One swali.
Kingmaster kula wamama kabisa, wakule kabisa Kingmaster. Eh.
Meet the One, sasa mfano mtoto akizaliwa, King akija akikwambia ataka Pampers, utatoa pesa za Pampers za mtoto?
Of course.
No, no, mumpatie.
Why not?
No, ona, mumpatie but hata tumane Pampers.
Why not? As a step mom, kwa nini si mnunulie mtoto wa King Pampers tena namnunulia kwanza, namwekea every month au anaenda kuchukua Pampers.
Hata tumana. We, me the one hatutaki Pampers zako. We do not want your Pampers, me the one.
Wewe King mwenyewe hata ujui.
Hatutaki Pampers zako.
Enda ukajazalie mtoto kimasikio hajaekwa masikio.
Hatutaki nazo. Kana Pampers.
Guys, guys, mnasikia Meet the One, sikia hiyo. Guys, unasikia baba mkate pia naye ako na mdomo jamani. Baba mkate ni baba mlezi. Baba ugali naye pia ana mdomo. Guys,
Wacha nikwambie wewe King, wewe the Don, mtoto kama
Lakini utatuua wewe.
Eh.
amesaliwa hakuna Pampers, hata wewe hata pesa ya kumpeleka kliniki hamna, pesa ya kuweka mafuta, nitawawekea mpeleke mtoto kliniki.
Hatutaki pesa zako.
Nitawapa,
Hatutaki. Utaturoga na pesa yako.
nitawapatia by force. Nitawanunulia
Eh, baba
Yaani mumepea jina ingine tena baba
hapo mwende mtupe.
chai.
mkate sure.
As long as mtoto wa King ako happy, I'm happy too.
Huyo mtoto hata tutawapatia, mtaona huyo mtoto. Huyo mtoto tutaficha.
Hatutaki hata kumuona, bora ako happy na health. We don't care.
Eh.
Guys, hapa wenye wanavutana ni mama Pampers na baba mkate.
Sisi tutakuwa
Yaani mama wa
Eti deep down hizo Pampers anataka, umeona? Wacha niwaambie guys.
Haya,
Nani King Master, wacha niwaambie the Don. Nyinyi ni marafiki wa Kingmaster we you as a man.
Eh.
Wacha na sisi wanawake anaweza kusema wasichana wanatuambia nini nini. Wewe kama rafiki ya Kingmaster uko na namba yake. You have the right also kumtumia hata kama hatashika simu yako, send the message. Of course kuna sometimes watu wanakatanga kuwa asijibu, lakini ujumbe umekuingia. Unaona? Yaani unanitumia ujumbe na usoma.
Sasa Kingmaster yeye anadhani tunataka kuchukua mama wake.
Ngoja, no. Hata kama ndo nakwambia atafikiria mambo mengi nini nini, nataka niachane na mama wangu sijui nini nini, ana wivu, lakini deep down hiyo ujumbe imemuingia, ameusoma. Kama ni wa kuutumia kuuchukua aweke kwa akili na utumie sawa. Kama hataki kuutumia pia ni sawa, but in future utasema mimi nishaimadvise kama as a brother, so yeah.
Umejua mimi aliniambia nini juzi me the one. Don huo unanionea wivu me the one anataka juu me the one anataka kunipeleka Diani. Niko na nyota, wewe una nyota. Nikasema wewe sawa.
Diani imekalasi, tumeachana.
So mtumie hiyo pesa ya Diani basi.
Diani imekalas like ime bungulu like imekaput.
Mtumie tu na nyamaza.
Maisha unaongea na huyu Big Daddy.
Lakini mumeka Kingmaster vizuri, sufuria mnambaia 15,000.
Unaona eh?
Sisi tunapika na sufuria ya 200 bob.
Bado tumnunulie washing machine alafu tumtafutie house help.
Yeah, by the Mumbai washing machine. Yeah, Mumbai washing machine.
Yeah, na house help.
He really needs that. House help atadinya house help.
Ama remote vacuum.
Eh, hiyo.
Yeah, I think hiyo ndo anahitaji akiwa live akitap tap the screen ina clean.
Yeah, kabisa.
Hey!
I can with the word. Ah,
Guys, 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 it's the one it's the one anataka nini?
Alafu me the one muorganizia kuje Germany at least for one month.
The Don, ukienda kwa bibi yako kindly muandike budget ya vitu vya mtoto, mlete kwa mama mlezi, mama mkate.
Yeah. Ah, hatutaki akai nazo.
Kwanza kwanza ule mtoto let me see.
Pesa zake hatutaki.
Huyo mtoto wetu first thing, kama Cindy ako na mashine ya kuosha nguo, inabidi nimnunulie mashine nyingine ya kuosha tu nguo za mtoto peke yake. Sitaki achanganyishe nguo zenu na nguo za watoto.
Hatutaki.
Unajua nyinyi mnatoka huko mmesweat.
Tunaenda kwa two bedroom iko na hizo vitu zote tutapata.
No, hakuna. So alafu nataka Cindy azalie mtoto German, ili akuwe na
Tunaenda two bedroom.
Oh, Jamii the one.
German passport.
Kwanza mimi niko na nini nani the Don, I have an alarm to raise. I saw a clip when like usual, I stop poking my nose in other people's businesses, but once it's online, it's our business.
Mm.
We said that.
Mm. Mm.
Nilisikia mtu akisema juzi eti ukikuwa dramatic online, don't tell people to stay out of your business because you already bring your business to the public yourself.
Mm.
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 So this is the thing. I saw a clip whereby sijui mtu alikuwa anasema ati sijui simu iliflipiwa, kamera iliflipiwa, mtu analala kwa floor.
Eh,
Mm.
And then somebody says we have somebody said we have two cars parked in the parking, yet the boy is sleeping on the floor.
tuliona ile siku Big Daddy.
I'm like, what do you mean the boy is sleeping on the floor? Like analala living room, analala wapi, ama hamna extra bedroom or what's going on?
Ni sitting room, mtoto analala chini.
Ana living room na mattress, anamwagiwa
Tuna
Amewekewa chini mattress.
mattress kwa living room.
Mm.
Sasa hebu niulize another thing. You can get a two bedroom somewhere in Umoja, a nice place.
mm.
Mi nimeishi Umoja most of my entire life for more than 18, 19, 20K. Then when ulipe one bedroom, Donholm iko na lift for that much that you're paying for. Ni logic iko out of the question ama tu we want to prove a point to other people in the world?
Yeah, Otek. But tunaama
Wewe jibu kama baba mwenye nyumba, hakuna hoteli.
The Don,
Mmoja sasa
Tuna question saizi because umepanda hapo umejiita nini, umesema wewe ndio
Otek.
oh, so wacha nijibu.
umetake over.
Mmoja sasa mimi nimeingia mwenye alikuwa huko no huyo nini mwenye alikuwa anafikiria. Sasa sisi tunahama tunaenda two bedroom sahi.
Lakini ngoja nikwambie kitu The Don, ngoja nikwambie kitu The Don.
Mm.
Wewe unacheza akili. Wewe ulikuwa before cause wewe ulikuwa hadi Kisumu na Cindy kwenda kumzika Otuoma.
Ah, sikukuwa. Nilikuwa bodyguard.
Eh?
Nilikuwa bodyguard. Sasa nime upgrade.
Before
Who they don't have to be my kill. They don't tubebe ufala.
anatupima akili. Big Daddy huyo amekuwa hapo before King Master, lakini anatupima akili. Alikuwa hapo, alafu ndo King Master akaja akatake over, akatolewa kwenye picha.
One thing tuseme ukweli, one thing tuseme ukweli, the Don, that
Huyu alikuwa
Eh.
will not take away. Cindy ni msichana mrembo. Like if you see her, she got the looks, unaona?
Mm.
As much as hizi drama, I'm sure watu wengi wako huku nje hata wenye wanaongea ambayo wana salivate.
Mm. Mm.
But at some point we need to look into the real matters that affects the society instead of just looking at the beauty that brings society together.
Mm.
You understand what I'm saying? Because mimi saizi naweza sema the Don, I'll be honest with you.
Yeah.
Kuna watu nimesupport TikTok that I would never even wish to support them again.
Mm.
Not in a bad way, but because wengine wametubragia, wengine wametutukana, wengine wametuona sisi ni mafala.
Mm. Mm.
Na saizi ndio wengine wetu maybe tumeingia kwa hiyo maziwa zaidi ya maziwa. I mean, like right now is when most of us are making it huge and tight. But saizi tunakuja na lesson mzee, hakuna mtu anakuja kucheza cheza na pesa.
Mm.
Mnakumbuka zile maenzi mtu amenicharaza naenda kutumia mtu leo anakuja mcharaza. I don't have that energy anymore. In fact saizi nasemaga I regret and wasted time kwenda kujiexplain kwa level ya mzee akiniita kinyonge, mtu akisema nimefanya nimefanya. You know, I'm like, what the fuck was I doing? No.
Mm.
But imagine zile kazi zenye watu walikuwa wanafanya hazijaisha.
Mm.
Zile pesa zenye watu walikuwa wanaearn hazijaisha. Mtu kama Anayeko, whatever she was doing is still going to happen. Like si ati job yake imechange. Si ati like, but do you think akaona hiyo pesa kuja kumwaga hapa kufurahishana tena because of what?
No, she can't do it because of that, of the disrespect.
Haizi fanya.
Yeah, sure.
It's just the fact like watu wengi wamestabiwa roho through that disrespect that imefanya watu wengi watapata hizo help tena. Mimi nilikuwa nafungua live nasema, "Hey, mzee kuna shida, pesa ni ngapi? 200K." Dakika moja tumepiga watu wawili watatu simu. Boom. Pesa imeletwa. Ule Dems jua nikichanga hapa hizo my electrical wheelchair, nilikuwa naita watu, like I used to call specific people. I wasn't even singekaa kwa live the whole day nikichanga 3 400K. Dakika moja pesa tumeshachapa huyu $100, $100, $100, pesa kadhaa. But hii energy mlikuja nao nawaambia watu Nyakwara akiniuliza ati mboka haikuisha, hakuna mtu alisota hapa TikTok. Is that the disrespect was overwhelming na watu walichoka na hizi makelele mingi zenye tunapiga hapa in and out. Mtu kama kuji, mimi najua mdosi hapa hajai kosa kwa mdosi, alikuwa anakuja hapa anatuangushia mara ngapi? Still getting the same amount. Amechill tu, hataki story mingi na watu. Aliwachoka na nyinyi na mashida zenu, kila mtu akule shida zake na tabu zake ya CRC.
The disrespect has been imekuwa too much, yani too much.
But anyway, shit happen.
Yox ameenda wapi? Meet the one.
Ameenda kuchambana kama
But hii time yote nimekuwa pata sijarealize ati Nyox alishuka. Kumbe alishuka.
Ameenda kucharazana huko.
Alikuwa ni
But kwa nini uliachwanga wewe the Don na wewe ndio ulikuwa hapo main?
Na mimi nilikuwa bodyguard. Sasa ndio sasa.
Ama kazi yako iko down? Kazi iko down.
Hapana.
Kazi yako haiko poa.
Bado ndio tutaanza kazi soon.
Then mkaongeza masikio.
Masikio tuongeze, mguu hizo zote lazima. We pia hebu
But in case of anything mnaniambia.
We utaharibu ndoa, utaharibu ndoa. Nilishauniwa nichungani na wewe.
Nitakutumia Nitakutumia namba yangu tuanze kunyonga, tuendelee.
Utaharibu ndoa. Staki.
Nikinyonga na King Master asubuhi, wewe wa jioni.
Staki.
Ndio na kisi unajua unanipenda.
Ah, staki, staki.
Unanipenda mimi najua. Sai Dedo nikisema tuoane huwezi kubali.
Ah, siwezi kubali. Ati Don hana mbiro, Don hana mbiro kubwa. Hata kujua kuandika hata so andike nini, you can't even construct a good sentence.
But by the mi, wewe kuna siku ingine mi sauti yako iliniturn on. Wallahi. Kuna siku uliongea kwa live ingine hapo nilikuwa mlevi nikasema wow, this guy. Then nika imagine ukiamka asubuhi niambie good morning baby. Hey. Hey.
Hivyo ndio unanyonganga na King Master.
Alafu so nikienda kwa niambie sleep tight darling. Woo.
Niko na ingine pia, nani anaitwa nani?
Nani?
Mtu ananiuliza ndio sauti uko nayo ama nyingine. Ah, niko na ingine pia.
But uko na sauti poa, sijui kwa nini ufanye mambo kama ya nini? Radio hivi. Kuna sauti poa. Hi Kala.
Kala. Kala wanga ni Magda. Hii ni akaunti ya Magda pia ama Kala ni nani?
Kwa hivyo
Wewe sio Magda.
I've always thought hii ni account ya Magda.
Kwa hivyo Miss The One na The Don mumeamua vipi? We baba mkate na mama chai.
Gary, thank you, Gary. No, Mithewana hatutaki haribu ndoa. Yeye anaonanga tu mtu yote mwenye sindi yuko nayo anaenda kwa aliharibu ya Don Gray, akaribu Kingmaster, tena anataka kuharibu hii.
Imagine.
Hii imengojwa na maombi hii sasa na tumeenda kwa mganga.
But unajua, acha nikwambie, ile siku unajua nilifanya kupewa namba na Cookies kwanza siku hata namba ya nani Don Cray. Alishtuka lazima what? Nampa, tulikuwa kwa live ya mimi nikamwambia we nishapewa bwana. Ama nani? Alishtuka maana hatujaiongea, mimi sijai
Hii TikTok kuna maneno walai. Hii TikTok unaweza pata stress, stress inaisha tu.
Walai, mpaka nikasema guys sasa hivi mpaka nikasema sijui nikiachwa na King Master huyo ndo next namchukua sisha nini. We inbox sitaona mpaka nishuke wewe cool. Kuna mtu hapa anataka kununulia mtoto dawa but sioni nini.
Simumsaidie, kuna mwenye nimeona ameitisha dawa for quite some time.
Yeah, never anaambia ametumia namba inbox but si mpaka nishuke ndo nikuone. Ama panda hapa usome namba Padeso.
Mpandishe.
Nimeona.
Nimpatie box ama kuna mwenye anaweza mpea?
Nishukishe huyu fake friend kwanza. Fake friend kaa hapo chini. Ameomba sana hiyo. Nimeona hiyo namba yake.
Msaidie, msaidie. Kuomba sio mbaya. Mtoto akililia wembe mpe. Tamu.
Aki Don, mimi ndo ungekuwa umenichukua haki. Sasa ungekuwa uko happy, the happiest husband ever.
Chunga King Master, mlinde vizuri, anone kidogo.
Sitaki anone sana.
But honestly speaking, no, meet the one. Hawa watu wenye wanasema sijui nachukia King Master, but hey, mi sinanga roho ya wivu ama chuki, no. That guy advice yangu tu ndo amekataa kusikia, nikasema ah, haisuru, kuna watu wengine watamuadvise, but sijai msikilia wivu, si ati simpendi nini. I've always wanted the best for him. In fact, nilikuwa nasema mbona ana tolerate madharau kama hizo. He needed to have left earlier, but it's a good decision he made. So alafu be the one, let him take advantage of this time yenye like watu wako kwake wanatupa usaidizi.
Ona nikwambie mimi kusema ukweli,
So let him take advantage of this moment ile ya progress now vizuri. If he doesn't take advantage of this moment, trust me, hakuna siku King Master tai progress.
Mi nilienda okay, mimi siko huko saa hii by the way.
No, but why? So uli decide kusaidia, mbona una give up sahi na ulikuwa so mwenyewe
No, no, no. Mimi kusaidia ni kusaidia but sio eti sijui nini advice mpatieni yeye. Mi I'm not there. Yeye ako na maisha yake, ako na watu wake.
Nakwambia don't opt out. Mbona unatoka kwa usaidizi sasa? Endelea kusaidia, usipeane advice but endelea kusaidia.
Sio kutoka kwa usaidizi wewe, kuna kutoka kwa usaidizi na kuna kunini na kwa advice. Advice ni nyinyi mpatie, sisi tunatoa tu msaada. Ni wewe ndio mwambie. Monica umepata?
Oh, sawa sawa.
Okay.
Amepata, amesema amepata.
Sawa. Perfect friend unaweza panda. Mimi nimpatie kwanza mtandao inafaa umuite huko kwa nini yako kwa wapi? Umuite huko kwa podcast yako muongee. Big Daddy anapeana unga baadaye kwa life yake.
Hapa hapa.
Anapatia watu 50. Mtandao.
Makamwalimu utakuja kwa live yangu, kuna mtu atakuja kuwapatia patia kaunga kidogo, so ukiniona niko live utakuja. Mtandao iko hapa?
Ako hapo chini. Mtandao inafaa amuite huyo King Master.
Hananga pesa. Eh, mi sinanga pesa by the way.
Uite huyo King Master muongee na yeye.
But he just
Aende ampeleke kwa Master, apeleke kwa aende kwa polisi.
needs
Yeah, mi nilifanya pale na Eza na ni the Don na nikasonga.
Hiyo maji ilikuwa.
There's a lot of people who needs my help. So nikikulift kidogo hivi naenda kwa next person. Kidogo naenda hivyo. Wenye wanasema sijui on nisaidie King Master juu niliona viewers, hizo viewers zinalipia nini? Zinalipatia nini? Kuna viewers yote hapa amekuja akaniambia Midhan lete nini PayPal yako nikutumie pesa. No. Eti wanasaidia juu King Master ako na viewers. Ndio tufanyeje? Mimi nimepoteza account yangu ilikuwa almost 200K and I don't care kwa sababu I'm not in tappers. Mimi tap tap the screen. Mimi I'm here to enjoy with friends. Ucheke, nisaidie mtu mmoja wawili basi. Siko hapo juu ya viewers nini. Kama ningekuwa nataka viewers sio King Master ningekuwa nimemposti. Nimepost kila mahali.
Midewan, sasa mimi unisaidie hizi nini zitoke jamani, hizi spams zitoke.
Kuja nikunyongee.
To help one or two three. Hebu nisaidie hata hizi spams zitoke.
Unajua na manyonyo.
Mimi nisikie utamu niki.
Naenda niko karibu kwenda kazini nikienda kushawa nishawe kama
Wewe nani Frida, hujafika kwa shop ama tuachane na hizo samaki zako zimeoza.
kai.
Queen Frida,
Nilifika.
ulifika na ufungue kamera umbwa hii tangu tuambie.
Hebu funga kamera. Naambiwa nikinyonga nao utanianika.
Wangejua vitu nimeona hii TikTok na hata sijaiongelelea cha Mungu akutue tu.
Nisaidie na agent ya kwenda Qatar. Sawa, inbox na unikumbushe uandike hiyo hiyo kitu umeandika hapa nitakwambia. But huyu anaitisha.
Uko na mtu nini? Uko na mtu anaweza trust uko na mtu wa kupeleka watu Qatar?
Bigi, Bigi,
Ha?
Yes, niko na mtu guys, one minute. Nani one minute kabla utuonyeshe samaki nishuke na mate. So, I have someone na mwenye mimi na trust kabisa mpaka amepeleka sahii watu wawili na kuna mwingine alipelekwa kama 3 years ago ama 4 years ago. Sahii anaitisha hivi. Kwa interview nasikia unalipa 7K. Ukipita interview mambo yako yakuwe nini, unalipa 60,000, unapewa kila kitu, una go. Hiyo 60,000 ina cover kila kitu. Ako Nairobi.
Naweza nipelekea mtoto wa sistangu. Mtoto wa sistangu amemaliza high school, amefanya
Sasa wanatafuta, nasikia wanatafuta sana driver na security.
ako na chances za mademu.
Mpaka niulizie, but sasa wanatafuta driver na security. So ukuwa na license, driving license na passport. Hizo.
Niulizie kama ako na chances za mademu.
Ngoja nitamuuliza hii John, ama naweza kupatia namba, nitakupatia namba yake Big Daddy.
Na umuulize kwanza, unipe namba nifanyie nini?
Anytime. No, nitamuuliza alafu nikupatie namba. Anytime kuna kwa na hizo nini atakuwa anakutumia hizo vitu zote. Yeah?
Bidon, nimekwambia niulizie, sijakwambia unipe namba.
But right now anatafuta kama huyu ni driver. Sawa. Nunueni samaki.
Na mfollow host guys, host ako na mimba yangu atazaa next year December.
Ai. Okay, nilipotezanga account but haikuniuma, imagine.
Frida,
Bigi nikuulize. Uni mwenye mulifungulianga biashara?
unaonyesha food ama picha za food? Si ndio huyo? Huyu Frida wangu ule wa Mo Saliva, Mo Saliva.
Wow. Oh my goodness, that is good. Maze, Bigi umesave watu
Aliacha kutia kidole kwa mkundu za wanaume akaanza kutia kidole kwa biashara.
Wow. Frida, mambo?
Poa sana.
Biashara ikoje?
Iko poa. Aki biashara iko poa.
Wewe si tuonyeshe biashara msee, unataka kuonyesha mapicha tufanye nini?
Chungana with the Don.
Si tuonyeshe food.
Wow, I'm so proud of this girl. That is so good.
Kwani Big Daddy sisi food?
Hizo ni picha za food mzee, hizo si chakula. Hizo ni picha ni za kwa download kwa Google bana. Tuonyeshe chakula zenye unapika Frida.
Kena vile nimemezea mate.
Hey, maze, Bigi, ume build dem vizuri sana.
Hizo ni picha. Na zenata imagine ajai nionyesha matiti. Frida si nitumie hata V1s basi.
Oh, my Big Daddy.
Funny thing wenye mlikuwa mnafikiria walikuwa wananinyongesha ndio hata hawakuwa wananipatia chochote. Wenye nilikuwa nasaidia ndio wenye hata hawakuwa vulnerable.
Hata akona samaki supu supu. Nani the Don ungekuwa bwanako ungenunulia.
Frida, hiyo ni how much? Sasa ameenda wapi? Kwani ana internet? Tumia simu ya Oppo.
Rudi. Connect my bro, I will pay the commission.
Na Namasha nikuulize, Namasha na hiyo urembo yote hujaipata bwana?
Mimi nimewaambia. Interview ni 7K, commission ni 60,000.
Namasha usichukue bwana wa mtu. Ama unyongeshe the Don basi. Ndalipa.
Hapana, the Don ne the Don alafu ile siku akiniambia anakuja Mombasa Big Daddy na hiyo mwili yote na anakuja kulalia nani?
Si lazima kulalia.
Listen, no.
Sana lala chini upandie juu.
Jokes aside, eh? Jokes aside, mbona mnanitanga niko na mwili kubwa, niko na matiti 10?
Matiti 10 tena ilitoka.
Hebu tuoneshe by the way. The Don unajua mimi sijawahi kukuona kama umenona.
Si ule albino ndo alisema niko na matiti 10.
Albino ni nani guys? Mko na maneno hii TikTok.
Ule albino wa Tanzania ule.
Kwani mlikosana aki the Don pia na wewe? Enda, mlikosana na Boscan tena?
No, that guy is fucked up.
Wewe wacha kuaddress nani?
Eh, wacha ni mind my business.
Boscan.
Huyu juu ni huyu ni king wa nani wa the one.
Wacha kuaddress huu.
Misosa alishukaje msidanganye.
Alinitusi na sikumkosea, but wacha niache ujinga.
We ile siku mimi nilikuwa wewe kuja ukaingilia ukomvi ukaanza kusimbu kwa Diana Rose.
Getty, thank you. I am really sikuona gift. But thank you Amari.
Big Daddy.
Amari is guys.
Big Daddy huyu the Don nani Diana Rose alikuwa anatukanana na
Tena amefika na makelele.
Diana Rose na Boscan.
Getty, Getty usinitumie nini? Getty nitumie manigani ya Blue Babes.
Huyu akaanza kusimbu juu anamuogopa Diana Rose, akaanza kutetea Diana Rose.
Walisimp.
Queen Frida kwa
Anaogopa Diana Rose akaanza kutetea Diana Rose. Eti, what you did it's wrong, insulting her parents, her mother, her family, as if Diana Rose atukana nange watu familia zao.
Getty nitumie manigani ya Blue please. Ati Dana kufanya nini?
Unatukana. They don't fear anybody. You should not fear anyone.
ni the one, huyu rafiki yako alianza kunichokoza, achana na hiyo.
Eh, lazima ufie.
Alinichokoza sometimes back, but nilinyamazanga tu nao. So hiyo siku alinipata nimefika mwisho.
No, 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 no. Boskana achokozani mtu kama hujamchokoza. Me I know him.
Sasa si mimi ndo nakwambia kuna time alinichokoza.
Mimi si pia nakwambia juu I know him. Mi wezi.
Nikuulize mi the one, mtu akikuja hapa hivi kuleta allegations yenye hakuna na unanijaji na hizo allegations
Amasha ulipona?
So you say no na who?
bila kuniuliza, hapana, sikupenda.
Nyinyi mnajuana, mi I don't know. Sasa kuingilia juu kesho kutwa nitaona mko live moja mkicheka. TikTok iko hivyo. Unaweza tetea mtu kesho yake unaona wako pamoja.
Geti, sitaki kuanika kinende, promise.
Bigi, mwambie na Bigi, ambia meet the one, hebu weka huyu Judy, hebu weka screen mbili kubwa. Niweke na huyu mwambie afungue screen. Ni mali safi wada.
Kwani umejua Judy leo? Mbona yuko kwangu akicheza na kamera?
Lina, Lina fungua kamera.
Yeye pia nasikia aliachwa huko US. Eki mabwana wana adabu.
Ana dancing.
Aliacha na watoto wawili after kudinywa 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 hizo miaka zote.
Kai.
Yake ya Mungu Big Daddy ana Big Daddy ana ati baada ya kudinywa kudinywa.
Kazalishwa akachona watoto. Oi.
But kwani US mko na nini mnaachwa hivyo?
Ya Mungu Big Daddy.
Unaniuliza mimi najua wewe uliachwa juu ya nini? Sio uliachwa.
Sijaachwa. Big Daddy mimi sijaiachwa.
Vile uliachwa na ule mzungu wako mzee, mzungu mzee.
No, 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 baba ni mtoto wangu alipasi Big Daddy.
Eh.
Ako au sikuachwa.
Pana, sisemi huyo, nasema ule mwingine.
Kale sikalipa no, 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 alishindwa kunini.
Ule ulikuwa anapiga video call naye.
Nilikuwa nasikia we anaweza tukifanya nini? Unajua mwanaume ukimwaga hivi unaweza kushtuka roho akakufa. Nilikuwa nasikia uoga, nikamwacha mimi.
Ungemvalia dildo mdinye matako basi.
We, pole.
No, ana matako amewekewa hii soma back.
Nasikia anapenda hiyo.
Hii hapa kwa tumbo.
Oh. Unajua client wangu mmoja kuna hiyo nini ya tumbo by the way.
Pole pole. We Big Daddy unataka nikutumie nini?
Lakini ngojea na
Money gun, sijui ya blue. Money gun ya blue ni nini hiyo?
Nitumie well babe. Well ni $20 peke yake.
Manigani ya blue ni yangu.
Well.
Hmm?
Umetoka money gun ya blue umefika kwa weli.
ngojea.
Wewe na wewe si mkoroge.
Oh, wewe unajua hizi vitu unajifanya. Unajua saizi wenye wageni ndio wanakula hii TikTok. Watu walikuwa huko sasa wanatoboa.
Getty manigani ya blue ni yangu.
Ati nani ni mimi ni mgeni Big Daddy?
Wewe si mgeni. Na hii level yako ulikataa kufikisha hata 30 mzee. Si ufike hata 30 kwa milioni huko.
Ukifika
Wewe hii ni backup.
Lina,
Kama unajua hii ni backup, wachana na mimi. Kama naweza changanya backup na main account, wacha.
how old are you? Una miaka mingapi?
Me the one I'm sorry by
Geti one back no.
How old are you?
the way.
what babe?
Getty mini yako ni gani hiyo?
Baby girl.
Sikupei main. Kwa nini unataka main yangu inakuhusu?
Yeah, pole.
Kwani unasema pole
Ile sauti ina sound familiar. Huyu ni nani? Huyu ni
Hapana, mi siko familia, mi hata unijui anyway. Maybe tulipatana mahali lakini yeah, tulipatana mahali but usijali.
No, your voice sounds familiar. Hmm?
Me the one I'm sorry my dear, pole.
juu ya nini?
Network yangu inanisumbua bigi.
Hebu
Venye huyu anakukanyaga huyu.
Boss, uuze simu, uuze hizo samaki ununue simu.
msichana kuna 20
Big
Big Daddy, aka katoto kako na 23 na watoto wawili na bwana amemtoroka wanaume.
Ah, ah, nataka mnipromote ndo nishuke.
Na si ununue internet basi, nunua wifi wache ufala. Kwani unataka tukununue badi wifi na bado tukupromote?
Tati
Hapa- Hapana.
Wanaume.
Ah, nataka
Oh, yes.
Aka kasichana kana 23 na watoto wawili na bwana amemtoroka. Haki ya Mungu wanaume wanalana.
Watu wa US wako hivyo. Wani Big Daddy ako na watoto saba na atakaa sana US. Unadinyananga sijui aje. Seven kids hajakaa sana US na
Sijui unasikia Big Daddy.
Eh,
Ngojea. Big unasikia
The Don mambo.
Big Daddy uko wapi nimtumie ndo huyu.
Tena Queen.
sikia, ngoja.
Wekeni Queen Frida big screen tuone samaki zake. Amotivate watu wengine hapa.
jamani mimi
Me the one eka nani Queen big screen tufungue kamera.
Frida, Frida kuja big na uko kwa makelele.
Eh, si unajua hapa ni ka business park. Sasa kuna Malika Store Mob.
Dedo sinibaie Ida.
Na leo ni weekend.
Dedo.
Eh?
Huku Queen Frida onga ni supporter wa Arsenal, si ndio?
Eh.
Mm.
Dedo sinibaie nini? Moe.
No, si me the one umesema unanibaya samaki.
Wewe umesema ina pambe za utaki samaki ndo mtachukua. Tulete.
Eh, fungua kamera. Watu wabaiwe samaki. Oh, that's fresh fish. We, unapata fish yako wapi?
Lake Victoria.
Unajua mimi nimezoea samaki ya Kisumu.
Zinatoka Lake Victoria, the Don.
No, zinatoka Lake Victoria.
Eh, hii ni ya Kisumu hii. Ni tamu sana, the Don. Yeah.
Oh, that's good. Ni the one ananibaia hapo samaki 10.
The Don, uni promote, the Don, my darling.
Hey, wacha kuniita my darling.
Eh, muni promote, nauza 500 samaki nawapikia.
Hey. Yeah.
Big Daddy, mni promote akina waomba wapenzi wangu.
Queen, unapikia mtu unamtumia kama imeshapikwa?
Big Daddy, Big Daddy anunulie.
Yes.
That what she does.
Okay.
Eh, na kupikia ukitaka, na kutumia ikiwa raw ukitaka.
Big Daddy, hebu ninunulie samaki.
Okay. Tilapia ma? It's tilapia.
Bigi, nunulie samaki.
Napika,
Nasema ni samaki gani?
Bigi,
napika.
si ni tilapia.
Ni tilapia, si ndio?
Tilapia.
Ni tilapia.
Tilapia.
Eh, ni tilapia hao.
Ah, okay. Yeah, anaka tilapia.
Bigi, usinifanye usikii. Bigi, nunulie samaki, samaki.
Yeah, ni tilapia.
Bigi namtumia mani gani ya blue, lakini na we Bigi niko na hasira na anyway, sijui hata nimekasirika na nini.
Ningekubaia nani, ningekubaia na Masha na uko Mombasa.
Leo wachaneni na mimi.
Sasa Mombasa utapataje samaki?
Na kutumia mani gani ya blue uwe na usiende kunianika.
Atanitumia na basi zinanifikia. Hebu nibaishie samaki Bigi. Atanitumanishia na basi zitani
Ingine ni logic. Utanunaje ni samaki Nairobi tumaanishe na basi ndio ifike sijui siku moja ama tatu. Kwa serious swali.
kwa sababu hizo ni fresh, zitafika atanipikia kesho azitume jioni hawa Bigi.
Hata wacha watu wa Kenya kule samaki. Guys, kama uko hapo chini na unataka samaki niambie, rusha mkono juu ya hewa.
Ah, Bigi, mimi nataka samaki na hebu nunulia ataniletea. Kufikia zitaniletea kwa basi.
Hey, thank you, Biggie.
Kama uko Nairobi, naambia kama uko Nairobi unataka samaki, sema mimi.
Eh,
Haya. Big Daddy tuma pesa.
Me the one my dear, lakini Bigi hafanyi poa surely. Kwa hivyo sisi wenye hata kama tuko mbali ndo hatuwezi kukula fish.
Ah, mimi huwa nanunuliwa kwa kofi na naletewa we Bigi.
Kwani we don't deserve to eat fish? Ati
Huwa nanunuliwa tena Kisumu na natumiwa naletewa.
wewe unatumiwa?
Eh,
Hata sisikii.
Lazima huwa anatumiwa. Haya, wa kwanza ni huyo anataka samaki.
Eh, ndo namwambia sasa sisi wenye hatuko Kenya venye nani na Masha na choma jamaa, wacha hata sisi tutumiwe. Ai, unachoma mama.
Big Daddy wa kwanza ndio huyo anataka samaki anaitwa Lauren.
Masha unachoma, si wacha hata tutumiwe penye tuko tupate nini.
How is this cannot get off?
No, I don't know how it can get off, baby. Sorry.
Guys, niko located Kamiti Road. Hapa hivi kwa hizi nyumba za Sakaja mpya, niko hapa.
Big Daddy ameenda Big Daddy, kuna mtu hapa anataka samaki. Situme pesa.
Queen, hizo mbili, how much is that?
1000, moja ni 500.
Oh, 1 500, okay.
Eh, ikiwa mbichi ni 450.
What do you mean for 50?
Akikukaangia ni 500.
Ikiwa mbichi,
Oh, okay, okay.
Ni kukaanga ama kuchomea.
ikiwa mbichi kama sija deep fry. Yeah.
Yeah.
Akichoma, aki deep fry, sio kukaranga the one, aki deep fry.
Ni sawa kukaranga na deep fry ni the same thing, na we don't tulia unachoma.
Duncan, mimi si Mswahili.
Pole.
Mimi ni mtoto wa Msaveni.
Geti na ngoja manigani yangu ya blue.
The Don anamaanisha kukaranga na kitunguu.
Mimi niko na hiyo minigun ya blue, lakini sasa sijui nitumie wewe ama nitumie nani Big Daddy, lakini Big Daddy amenitukana akapambane na hali yake.
No, ni mimi, achana na Bigi. Achana na Bigi. Ukituma kwangu ni sawa.
I think niko na boli ya Kingmaster na kuna chai. Nimekunywa vikombe vitatu.
Wewe ni fala kabisa.
Don nakutumia, lakini Don nitakukanyaga mahali wacha. We, Don,
Walai, nimeshinda na kunywa chai.
Bora usinikanyage sana.
hapana Don, si unajua mi na wewe ni mabeste naye tunachezanga chini ya maji.
Wewe ni mtu wangu, wewe ni mtu.
Okay, si mabeste beste but we si unajua we ni mtu wangu.
Wewe ni mtu wangu kabisa wewe. Wewe mtu akikuchokoza atampiga mateke mpaka asikie.
Don, leo nimeanikwa na kuambia nimekasirika, niko na stress, nimeanikwa. Hebu ngoja nimtumie
Nani amekuandika?
Nani kwa
mani gani ya blue.
Utaniambia baadaye, usiseme hapa.
nani kwa
Sisemi lakini
Usiseme hapa.
Haki ndo anapenda.
hata nisiposema.
Hapa Meet the One ni kwa chai.
Ai, geti mama nambie nibaie unga.
Ndio nikikuwa bwanangu ya watu unapenda umbea.
Meet nani, meet the one, can I say something? Wewe kama watu wa unga, sikizeni. On next week on Wednesday I'll be off. On Wednesday kama unataka unga, I can buy unga. It's not a problem, but musinifuate kila mahali mnaniambia ni wabaie unga.
By the way, tunaweza fanya tuwapatie watu.
Nimwambia next week on Wednesday nitawabaia. Sijawahi buy unga but nitafungua live na nitawabaia unga.
Wapatie.
Thank you. I will do that, by the way.
Hata mimi naona nikikuwa free sasa niko job. Next week nitakuwa free, nitakupatia na watu kadhaa unga. Okay, mimi huwa sipendi.
I will do that. I will do that. I promise.
Most of the time sipendi kupeana unga, huwa napenda at least ni support mtu na kabisa na ili usikuje kesho kuniomba.
Yeah.
But this time I think nitafanya.
Yeah, but yeah.
So me the one finally unapeana unga.
Unajua mimi actually unapeananga unga pasi kwa live yangu, napenda ni support mtu wawili watatu waende wajisimamie. Unajua kupeana unga na kupatia sahi maybe ya so tatu so nne, kesho nakuja kuomba tena.
It's okay.
But nikikufungulia ka business kadogo na wewe utapeana unga kwa mtu mwingine. Unaona? That's what I know.
Unajua, me the one, the thing is, unajua hawa watu sometimes huwezi support kila mtu the same same person unamsupport today, tomorrow, never ever ever ever, yeah. Sasa kama mimi off yangu next week ni only on Wednesday.
Yeah.
So kama on Wednesday wakikuja, whoever nitapata, unajua unatafuta random mwenye atakuwa hapo kwa hiyo guest list, unamtap, unamtumia unga and that's it.
Masha nakula dildo. Masha nakula ni dildo.
Wewe unaongea nini?
Dai.
Dildo ni nini tena?
Oh, ningeshtuka.
Ako the don ni mnasti.
Anaongea nini sasa? Mimi naongea kuhusu unga. Eh, unataka nikuwe nyakwar. Ai, dadi, the don wewe umerogwa.
Eh,
Watu wanaongea kuhusu chakula, wewe
mdomo ilislide.
Guys, focusini bana, focusini, mnunue fish, focusini, mnunue fish, fish,
unaongea kuhusu dildo, unatutoa appetite.
Ah, mdomo ilislide.
fish, fish. Frida, hebu nikuone uso.
Simsupport.
Uni nani Don itaku don't do that.
Frida. Frida, hizo ni za how much?
Yeah?
Amesema so tano moja.
1K.
Hebu nikuone uso.
Eti?
Hebu nikuone uso.
Sijasikia?
Kwani uso inauza samaki?
Eti sababu za
Geuza kamera nataka kuona face.
Onyesha uso Frida.
Ah ah.
Nilikuwa nataka kutuma so tano, naweza tuma thao ukionyesha uso.
Ah, Biggie.
Unajua dola sasa iko juu.
akitola iko juu. Hata hiyo sasa imepanda.
I do what you want anyway, but I don't like it. Ngoja ni mute.
Kwani imani gani yako geti geti ilikuwa inakuja na rivers?
Ui. We Big Daddy, lakini nitakutumia money gun ya blue, lakini niko na hasira na wewe. Ai, Mungu nisamee.
Usijali, tutanyongesha hasira ishe. Don't worry now.
Kwa nini?
We Big Daddy usiseme inanyongesha na wewe koma. Wewe. Me the one, me the one.
Yes, please.
Hebu pandisha udema amenitaka hapa.
Anaongea nini huyu Big Daddy anasema?
Anasema mnyongeze.
Shaz pandisha juu. Shaz chukua ofisi ya kwanza.
Walai bilai, wacha nikwambie kitu kimoja Big Daddy.
Shaz kama. Sasa nilipia Shaz moja.
The moment utakuja uniweke kuma yangu nimenyonga na we, I swear to God nakupatia 1 million. Kuja uweke kinembe yangu hapa.
Yeah? Big Daddy tumeendea kwa mganga huyu.
Sifanye nitafute kinembe yako kila mahali.
Tumeendea kwa mganga akunyongesha alafu record.
Ni Photoshop. Ni Photoshop hapa nimweke kila mahali alafu akuje live.
Ah, siwezi mi sinyongangi na nanyonga unanyonga na nani naye meet the one unanyonga na watu, you know what I mean.
Bahati mbaya pia ulikuja wrong time. Niliretire, siku hizi niko kwingine. Guys,
What the fuck?
Sasa mi najua uko kwingine, mi hata nilikuwa nikutumia money gani ya blue because na kurespect wewe unaniambia unataka kinembe.
hebu sikizeni, sikizeni, sikizeni one minute, sikizeni one minute, sikizeni, sikizeni one minute, sikizeni one minute, sikizeni one minute, guys. Frida amerequest hapa tu promote biashara yake. Can we focus? Machana na stories za vinyonge na wanyonge. Okaro mambo, good morning.
Wewe ndo uache.
Frida anauza fish. Freezer, si tuonyeshe fish zote. Sasa unarusha tu fish mbili.
Ah, Biggie achana na uso kwanza.
No, tuonyeshe fridge.
Tafadhali.
Nimesema fish zote.
Tuna concentrate na samaki.
Sijasema fish.
Kama nataka kununua
Bigi I'm concerned.
Nani Frida nikuulize, unauza per fish ama unauza only two fish iko kwa sachet ama sachet moja inakuja na two fish ama
Frida Papi.
Hapana, pafish.
nikitaka tatu?
Eh, ukitaka tatu, ukitaka moja unaweza pata.
Yeah. Okay.
Nimeziweka hivi juu ziko kwa freezer.
Yeah, it's okay.
Okay, Frida.
I understand.
Yes, Biggie.
Yangu moja ya kwanza ni ya Shaza. Hebu uliza Shaza kwa wapi? Shaza ni tuongee.
Hi Shaz. Uko wapi? Niko Kamiti Road. Uko wapi? Eh?
Niko Rongai.
He, Rongai uko kote. Utaweza kulipa nini? Delivery fee. Utaweza kulipa delivery fee?
Frida, ndamlipia. Naona ana mtoto hapa ananyonyesha, mazee anahitaji fish. Mtoto wako ako how old?
Sawa Biggie.
Ako 5
5 weeks.
5 months.
5.
Ah, anatoshana na wangu. Kumbe anatoshana na nani? Anatoshana na Wesanga.
Big Daddy wako amepita 5 months.
Nimesema anatoshana na wangu, sijasema alizaliwa siku moja umbwa hii. Mr. They get the difference.
But wako si 5 months. Mtoto wako amefikisha almost one year.
Ni the one, niko na mtoto alizaliwa juzi.
Tena.
Amsahau mlisema mkinifanyia baby shower, nifanya baby shower online.
Si yule mdogo.
Sasa ni kitambo hiyo tumefanya baby shower kwa last year.
Be the one, yule mdogo.
Kidogo kitambo ni when surely. Si ni last year hapa juzi juzi.
Ni kadogo bado, ni kadogo.
Niko na mtoto hajafika one year ni the one.
Hajafika one year. I'm sure hajafika one year. Ni kadogo mama.
Hajafika hata 9 months, hata 8 months hajafika. Amezaliwa juzi hapa.
Yani mdogo. Ni mdogo.
Amezaliwa hapo sometimes before my birthday.
Mimi nataka tuzame
Queen Frida, can I promise you something?
Ah, watu wa promise wangoje kwanza.
Aha.
Frida, usimalizane na huu dem.
Aga, no, Aga September.
Frida. Frida utaluzi pesa yangu. Hebu si ni deal yangu kwanza na huyu.
Ah, Big Daddy
No, malizana, okay, malizana na Big Daddy, malizana na Big Daddy mama, malizana na Big Daddy.
niwe nangojea. Sasa hivi ongea
Si nini?
Malizana na Big Daddy.
Si useme ni nini ngapi Rongai?
ukiongea.
Rongai unapeleka. Wewe tu huwezi nini, huwezi shughulikia ma single mothers first.
Amesema ako Rongai Big Daddy.
Rongai ni how much Uber paka hapo?
Si umuulize Rongai na wapi? Nasikia hii.
Amesema ako Rongai.
Rongai ni how much kutuma hiyo mtu ni bot ama whatever bot ama ile sijui ni how much?
Bolt. Sasa
Google tu angalia alafu seme ni how much from here to yeah.
hebu ni confirm. Acha ni confirm.
Yeah, confirm tu. It's okay. Please, thank you.
Mani gani ya blue?
So, wacha ni recharge nipatie huyu jamaa.
Kutoka kwa nani?
Huyu jamaa atatuinua.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.